Barabara kabisa, tunakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti 039 katika kaunti hii ambayo ni ya Bungoma, kaunti ambayo imekuwa mwenyeji wa sherehe za 61 za Madaraka. Tuko bado hapa kuangazia yale yanayojiri baada ya kikapu cha rais ambacho kilikuwa kimejaa matunda, kilikuwa na maana gani? Tutakuwa tukiangazia masuala hayo tukizungumza naye naibu gavana wa kaunti hii ya Bungoma. Lakini kwanza, karibu tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari leo hii. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Owiti. Na Rais William Ruto amewataka wabunge kuzunguka nchini Kenya ili kuhakikisha Kenya wanajifahamisha kuhusu majukumu yao ya kuunda sheria na kuangazia utendakazi wa serikali kuu. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma leo hii, Ruto ambaye ameonekana kukinzana na matamshi ya naibu wake Rigathi Gachagua ambaye aliwataka wabunge kusalia kwenye maeneo bunge yao, alisema siasa hizo zilipitwa na wakati. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Malumbano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua yamechukua mkondo mwingine tena, Rais Ruto akijibu matamshi ya Gachagua ya siku chache zilizopita alipowakemea wabunge wanaozuru maeneo bunge ambayo si yao. Akizungumza katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma Jumapili baada ya kuhudhuria ibada, Ruto alisema matamshi hayo ni ya kupotosha, kwani majukumu ya wabunge yanahusisha masuala ya kitaifa.
I want to encourage you as members of parliament to represent your constituencies effectively, but to also move around Kenya so that you understand and discharge your responsibilities better of oversight and of legislation.
Kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kesses ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki.
Jumapili iliyopita Gachagua aliwakemea wabunge ambao wanasema wanazurura nchini kuharibu maeneo bunge ambayo si yao.
Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka Kesses, goja next election, toka kwako kuja uombe kura hapa Kesses. What we don't want is political tourism.
Your job of representation is about your constituency. Ile kazi ingine mbili imebaki is not about your constituency. It is about the nation of Kenya. Na ile bunge is not a village parliament.
Gachagua alidai baadhi ya wabunge wa eneo la Bonde la Ufa na wachache wa eneo la Mlima Kenya wakiwemo wabunge machachari wameanzisha ziara za kuwagawanya Wakenya. Matamshi yake yakionekana kumlenga mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri na wengine ambao wamekuwa ziarani Kenya nzima kukutana na wananchi. Ndindi Nyoro Jumapili alikuwa katika kaunti ya Samburu.
Tukigawanya Kenya kwa msingi wa kabila, Wakenya wote wanapoteza na hakuna mtu anagain kitu yeyote.
Ruto pia aliendeleza hoja yake ya kuwataka viongozi kuzima siasa za ukabila, akisema hazina nafasi katika siasa za Kenya ya leo.
Sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila.
Hatutaki tulete ukabila kwa Kenya, na bali Mheshimiwa Rais ndio anasimamia taifa nzima, Afrika nzima kwa mambo ya amani.
Tuachane na mambo ya kuzungumza hii kabila yangu, hao watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu.
Let us have one united Kenya. Kenya iwe moja.
Baadhi ya viongozi wakiendeleza kauli mbiu hiyo, haswa baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufufua siasa za kuunganisha eneo la Mlima Kenya.
Yeyote ambaye anataka kugawanya sehemu ya Kenya na sehemu ya Kenya ingine, ujue ya kwamba tukimaliza kugawa Kenya, tutarudi hapa katika jamii ya Waluhya tuanze kugawanyisha.
Sasa Rais Ruto ataondoka nchini tena jioni ya leo Jumapili kuelekea nchini Korea Kusini kwa ziara nyingine, siku chache tu baada ya ziara ya Marekani. Emmanuel To, KTN News, Kimilili, kaunti ya Bungoma.
Naam, huku hayo yakijiri, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuna watu